Yeyote hufanywa kuwa mtu fulani kwa mafundisho. Unaposikia mtu ameenda kusomea ualimu akawa mwalimu, amefundishwa. Giant hazaliwi, badala yake anatengenezwa kwa mafundisho. Daktari hakuzaliwa akiwa na sindano, badala yake alifundishwa akawa. So tunaweza tukawa watu fulani kwa mafundisho. Unasikia mtu anasema amekuwa mlevi maisha yake yote, lakini baada ya kufuatilia mafundisho sasa amekuwa mtumishi wa Mungu. Mtu anasema alikuwa anaichukia ndoa yake, akimwona mke anatamani achukue panga akate shingo, lakini baada ya kusikiliza somo fulani sasa anatamani muda wa ofisi uishe haraka ili awahi nyumbani akakae na familia, kwa sababu mafundisho yamemfanya. So unaweza ukawa bora kwenye eneo lolote kwa mafundisho bora. Mafundisho bora hutengeneza mtu bora. Neno la Mungu halijawahi kufeli kwenye kufinyanga. Kila kufundishwa ni kufinyangwa. Usijikatie tamaa, kwa sababu kwa mafundisho utakamilika. Hakuna aliyechelewa kufinyangwa. So ni swala la muda tu. Neno ni mfinyanzi mahiri. Mafundisho bora huzaa watu bora. Neno litakufanya kuwa mshangao kwa wengi. Ndio maana ninawaombeni sana watu wa mbingu duniani, tuwe watu wa neno, kwa sababu neno ndilo hufanya mtu kuwa. Alikuwa hajui kuendesha gari, akaenda driving school, akafundishwa, sasa anaendesha. Alikuwa hajawahi kurusha ndege, akaenda chuo cha pilot, sasa anarusha ndege. Nini kilichomfanya arushe ndege, aendeshe gari? Alifundishwa. Kwa hiyo kwa kufundishwa unawezeshwa. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.